Na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Moja kati ya kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira amefika hapa na amefanya aliyoyafanya. Tuko naye hapa KHD Online TV na tunafanya naye interview ili kufahamu hichi ambacho amekifanya, wapi amejifunzia kwa uchache sana na imekuwaje mpaka siku ya leo. Akasema kwani mimi ni nani siweko hapa Mao kuonyesha kile kitu ambacho ninacho. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa, na barida tu.
Kama kaa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Wad Abdul.
Abduli. Okay, kwa nini umeamua kuja hapa Mao leo mapema sana kwa ajili ya kuonyesha hichi ambacho umekionyesha?
Ni kutumia kile ambacho umebarikiwa kwa sababu ya kusaidia wengine. Huwezi kujua Mungu amekupa ili wasaidike wengine, ushaona? Pengine uwepo wako ndio utazidisha watu kuchangia na kufurahia pia siku ya leo.
Okay, umeanzia lini kujifunza hichi ambacho umekifanya? Yaani ilianzaje anzaje mpaka uko na uwezo mkubwa huu ambao uko nao? Ama ndio ile tunasema Wazanzibari kuna vipaji ambavyo tunabarikiwa tu.
Kwanza Zanzibar hii ni Brazil ndogo, ushaona? Kwa hiyo muda mwingine wewe utashtuka tu na kipaji. Hakuna mtu ambaye eti amejigundua na kipaji isipokuwa kuna vitu tu afanya ajua mimi nina kipaji. Mwisho wa siku ajiona uko tofauti na wengine. Kwa hiyo seti ni kitu ambacho nimejifunza sana ama vipi? Isipokuwa ni muda tu nilikuja nikaona naweza kufanya kitu fulani na nikaendelea kufanya mpaka sasa niko hapa.
Nani ambaye aligundua day one kabisa kwamba una uwezo wa kufanya hivyo?
Aliyejua anaweza kusema ni wa kwanza bibi yangu, lakini hakujua kama anaweza kufanya hivi. Alijua anaweza kuumia kwa kufanya hivi. Kwa sababu chochote mimi ambacho alikuwa chaka mbele yangu naweza kukifanya. Kwa hivyo kama ni kikombe, kama ni jiwe, mimi nafanya hivi. Kwa hivyo yeye siku moja
Kwa hiyo yani hata jio unaweza ukalifanyia hivi.
chochote kile bro.
Eh bana, kweli? Okay, leo kuna mchezo ambao utapigwa hapa muda sio mrefu kati ya timu Faisal Salum pamoja na timu Bui. Wewe uko upande upi?
Mimi sina upande kwa sababu wote ndugu zangu. Nimekuja kusupport kitu ambacho anakifanya, sina upande. Wote ndugu zangu na wote wako juu ni ma legend, kwa hivyo ni kuwaheshimu wote. Hakuna ukasema mimi niko saidia ama ile. Wote wanani inspire. Kwa hivyo mimi kila mmoja namwangalia leo atakayeshinda.
Okay,
Kwa sababu wote ni wazuri, yule mwenye bahati atashinda, sio?
hebu tuongee na mwana Zanzibar ambaye bado hajafika kipande hiki.
Ambao hajafika mimi nawakaribisha sana waje tu enjoy, tufurahi na tusaidie pia wazazi wetu.
Unatumia labda mitandao ya kijamii kama Instagram, labda YouTube, ambaye anataka kukutafuta sasa kuweza kufurahia hiki ambacho unakifanya, kuona unavyofanya, anakupata vipi labda katika mitandao?
Instagram utapata pale Awadhinho #10. Instagram, TikTok, Facebook utapata Awadh Nasor. Lakini YouTube pia nilifungua account lakini situmii sana kwa sababu haina subscribers wengi na watu hawajanijua, kwa hivyo support ni ndogo pale. Muda mrefu imekaa vile dormant, lakini inshallah miaka ijayo utazidi kupost. Lakini Awadhinho utanipata hapo.
Okay, hebu tuonyeshe kidogo the way ulivyokuwa ukifanya ule unyama wako sasa. Hebu tuonyeshe kidogo. Bana, hayo ni maajabu na unayapata Zanzibar pekee. Wenyewe tunaita Zanzibar ni sasa na Brazil ndogo. Amen. Anaonyesha alichokuwa nacho kijana hapo, anaonyesha ufundi mkubwa wa kuchezea mpira. Haya mambo yote unapata hapa Mao, ukifika sasa hivi basi utakutana nayo na kijana anaonyesha alichobarikiwa na Mungu. Yeah. Umeona, huo ni uwezo mkubwa kabisa anauonyesha, yani sio mchezo mchezo, ukiwa mwepesi hauwezi kufanya hivyo vitu kabisa. Yeah. Bana, inatosha ndugu yangu, inatosha. Yes, mwanangu, kama ulivyoona hapo ameonyesha the way, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Wewe ambaye uko sasa hivi na unapenda hivi mambo, basi unaweza kumcheki kwa kupitia mitandao yake ambayo ameitaja kama Instagram, ukamfollow pale ili kuweza kufahamu mengi sana kutoka kwake. Umetisha mwanangu, hii hapa. Okay, pamoja sana.